Dar Boxing Derby, kuelekea kwenye Dar Boxing Derby, nadhani ni milipuko tu inaendelea. Mimi hapa namzungumzia Charles Tondo, ni bondia mkubwa kwanza katika kanda yetu ya Mabibo, ukanda wa Banda. Nadhani Haidary Mchanjo kipigo atakachokipata siku hiyo, Watanzania msishangae. Juu atapigwa, chini atapigwa, akisimama anapigwa, akitembea anapigwa, akijizuia atapigwa tu. Kivyo vyote vile. Mimi nadhani Watanzania Charles Tondo mnamjua, ana kazi mbaya, ana kazi nzuri tu. Mtakuja kuiona, mfike kwa wingi hapo kwenye Dar Boxing Derby. Ni milipuko. Mimi najua kabisa Haidary Mchanjo anapigwa raundi ya kwanza. Raundi atakawa yeye Haidary Mchanjo atakuja kuonekana akaingia kwenye ringi, lakini utakuja kumuona anapigwa kwenye ringi mapema sana. Uwezo wa Charles Tondo na Haidary Mchanjo, Charles Tondo ana uwezo mkubwa kuliko Haidary Mchanjo. Haidary Mchanjo ni babu, anaenda kubabuliwa.
Naitwa Ramadhani Shauri aka 20 Punch. Alafu na 20 Punch JR Charles Tondo. Kati ya Charles Tondo na Haidary Mchanjo. Haidary mimi nipo kwa mwanangu, nipo kwa mdogo wangu 20 Punch JR Charles Tondo. Siku hiyo na siku tarehe hiyo ni ngoma na Mabibo na wadau wote wa banda. Siku hiyo muwepo kama wote. Haidary hautoki. Hautoki. Wewe ni mtu mzima, huyu ni mtoto mdogo. Ndio maana ukaitwa kabisa wewe mtu mzima mkongwe, yeye ni mtoto mdogo. Mechi yetu ngumu kwetu ilikuwa ni moja tu, zaidi ya Oscar Mkoba, Charles Tondo, lakini kwetu ilikuwa kama tumetia grease, ilikuwa laini sana. Oscar akubali, Charles Tondo anaendelea na kazi. Kwa hatuna mechi ngumu kama ilikuwa ile tu, Oscar Mkoba na Charles Tondo. Sio akasema uchawi wala nini, yani ni mazoezi tu na ufiti wetu pia. Dogo tumemweka tunapopajua sisi. Ila siku hiyo Haidary Shauri hapa mwanao, lakini mwanangu wewe nimekukataa kwa sababu huyu ni mdogo wangu. Huyu ndio 20 Punch JR, baada ya mimi anakuja yeye. Bwana Mabibo area pamoja na Banda area tutakuwepo siku hiyo bila wasiwasi, bila matatizo. Mechi kwetu si draft, hatunaga nguvu, tunatumia draft. Kwa hiyo ni draft ya Charles Tondo pamoja na Haidary Mchanjo. Ngumi zitapigwa na ngumi zitachezwa, ndio ngumi menikadi ambayo ilobaki hiyo. Zilizobaki zote tutashangilia, lakini hiyo ndio menikadi kubwa ilobaki. Charles Tondo, Haidary Mchanjo. Sina mengi waandishi, siku hiyo mtakuja kuyaona na mtakuja kuniambia.